Hello, habari ya saizi. Ninapenda tujadili kitu kimoja. Napenda tujadili masuala ya ukatili wa kijinsia. Najaribu kuangalia jinsi ya kubalansi masuala ya ukatili dhidi ya jinsia. Haya masuala ya ukatili kijinsia yameonekana kwamba wanawake wengi sana ndio wanaofanyiwa ukatili. Yaani kwa asilimia kubwa sana kelele za wanawake zimekuwa ni nyingi zaidi kwa masuala ya ukatili. Lakini na mimi nikajaribu kuangalia, hivi kweli hakuna wanaume wanaofanyiwa ukatili na wanawake? Lakini jibu lipo, kuna wanawake nao ni makatili sana, lakini kwa sababu imeonekana wanawake mara nyingi ndio tunashtaki sana, wanaume wanashindwa kupaza sauti. Halafu na jamii imejijengea kwamba mwanaume akienda kushtaki kupigwa na mke wake au ametishiwa na kisu au amechomwa hata kisu saa nyingine, anaonekana kwamba ataonekana ni mtu wa ajabu sana kwenye jamii au ni mtu ambaye hajisimamii kama mwanaume. Lakini pia 100% kwamba kuna wanaume pia ambao wanafanyiwa ukatili huu. Lakini nikazidi kwenda ndani ya masuala ya ukatili. Tumefikia kwenye wimbi kubwa sana la ukatili. Ni kubwa sana ambapo kila siku kwenye vyombo vya dola, vyombo vya habari tunazungumza watoto wamebakwa, tunazungumza wakina mama wanabakwa, tunazungumza wakina mama wanapigwa, tunazungumza wakina mama wanafanyiwa vitu vingi vingi vingi, yani kwa jinsia ya kike. Lakini pia ukiingia ndani zaidi, sasa tunatakiwa tufikiri ni jinsi gani ya kuokoa kizazi chetu ambacho tunakitengeneza sasa hivi. Tunakiokoaje dhidi ya ukatili wa kijinsia? Tunatumia akili gani kumjenga mtoto wa kiume au mtoto wa kike aelewe kabisa kwamba na yeye ni mtu mwenye maumivu, na yeye ni mtu mwenye mwili wenye nyama, na yeye ni mtu ambaye akiumizwa kwa namna moja au nyingine ataumia. Nikafikiri ni vyema katika hii ianzie kwenye ngazi ya familia. Katika ngazi ya familia ni vyema wazazi wakapata nafasi ya kuzungumza na watoto wetu au watoto wao. Umweleze mtoto kwa undani na kwa utaratibu aelewe vita hii ya unyanyasaji wa kijinsia ikoje. Kwa sababu vijana wanaooa sasa hivi na kuolewa wengi wanafahamu kabisa kwamba wanakwenda vitani. Kwa hiyo anapofanyiwa zile sherehe za harusi anameremeta sijui na nini na nini, lakini anafahamu kabisa kwamba nakwenda vitani. Au anafahamu kwamba umri wangu umefika, ni lazima niolewe. Lakini kule ninapokwenda ni vitani. Sasa tukishawatengenezea hivyo kama wanakwenda vitani, huu ukatili hautokaa uishe kabisa. Tutatumia nguvu nyingi sana, tutatumia pesa za serikali na hivi na vile, lakini neno ukatili litaendelea kudumu na litaendelea kukua. Kwa hiyo tuwatengenezee kwanza vijana wetu au watoto wetu maswala ya upendo. Yaani wapendane kwanza wao wenyewe katika ngazi ya familia. Kaka mpende dada na dada mpende kaka yake. Waeleweshwe katika ngazi ya familia kitu gani ambacho sio kizuri ukimfanyia dada yako, kitu gani ambacho sio kizuri ukimfanyia kaka yako. Wakishakuwa na upendo wa dada na kaka kwenye ngazi ya familia, basi hata kule atakapokwenda kuoa atafeel kama yule ni ndugu yake kabisa, hatapenda kuona amemuumiza, hatapenda kuona anamfanyia kitu ambacho si kizuri. Lakini basi kama ikitokea nini katika ngazi ya ndoa, yani hawa vijana tunaowaandaa sasa hivi, ni kitu gani ambacho kitaonyesha sasa huu ndio ukatili ambao unasemekana ni ukatili wa kijinsia? Ni lazima waelezwe ukatili wa kijinsia ni nini. Ni lazima waelezwe uhuru wa mwanamke ni upi na mipaka ya mwanamke ni ipi. Lazima waeleze jinsi gani tutajua kuzitawala hasira au tamaa za mwili, kwa sababu vita kubwa sana inakuja kwenye masuala ya mahusiano, masuala ya kutokuaminiana na hasira.
Hasira hupelekea vitu vingi sana, lakini tukiwajenga jinsi gani tunaweza ukacontrol hasira yako kwa wakati, ukapata hekima baadaye, ukafanya maamuzi ukiwa na hekima, basi hichi kizazi cha ukatili wa kijinsia utapungua kwa asilimia kubwa. Imefikia hatua sasa hivi mume akija nyumbani amekasirika, tayari mwanamke anaanza kuangalia ni nini ambacho ni silaha gani iko hapa ambapo anaweza akanipiga nayo akaniua. Saa nyingine mwanaume hana hata wazo la kukupiga, saa nyingine hana hata wazo la kukuzuru, lakini kwa sababu tumeshachukulia kwamba wanaume ni wabaya, ni wakatili kwetu, basi tunakuwa tunajihami kitu kingine ambapo unakuta hana hata wazo. Tayari umeshaanza kuwaza sijui gunia mbili za mkaa zitanihusu. My dear, lazima tujue kuwa na kutawala hasira, lazima tuwaze mema, mwazie hata mwenzio mema. Gunia mbili za mkaa zinakujaje? Hizo gunia mbili za mkaa zinakuja kwa sababu ya ile kushindwa kuzuia hasira, kushindwa kujicontrol wewe mwenyewe. Lakini faida ya gunia mbili za mkaa ni nini, my dear? Faida ya gunia mbili za mkaa, utatelekeza familia yako, mke umeshamuua au mume umeshamuua. Maanake tusimwangalie mwanaume tu. Mke umemuua, mume umemuua, wale watoto unamwachia nani? Mama wa kijijini ana uwezo wa kumsomesha mtoto international? Mama wa kijijini anaweza kumpasia mtoto uniform? Mama wa kijijini anaweza kumlazimisha mtoto aende shule? Kwa hiyo unajikuta unatengeneza kizazi chenye ukatili sana. Tunazalisha machokora wengi, tunazalisha watoto wa mitaani wengi, tunazalisha watoto wasio na hekima wengi, kwa sababu ya kushindwa tu kuhimili hasira zetu sisi wenyewe. Sasa basi, mimi naomba kwa atakayesikia klipu hii, tuchukue muda wa kuweza kupata nafasi ya kuzungumza na vijana. Tuwafundishe upendo, tuwafundishe hekima, tuwafundishe kucontrol hisia, tuwafundishe kucontrol hasira za mwili na mihemko ndani yake. Hapo tutaweza kuokoa kizazi chetu. Lakini pia ukatili huu hata wakina mama pia wanaofanya. Unamkuta mama amevaa nguo ya nusu uchi, anatembea. Sorry guys. Unakuta mama amevaa nguo au binti ama mtoto wa kike amevaa nguo inamuonyesha maumbo yake yote. Nguo inamuacha kiuno chake kiko wazi, amefanya vitu ambavyo labda amevaa sijui vitu gani ambavyo vinaweza vikamshawishi yule mtoto wa kiume. Na sasa hivi ukiangalia hakuna mwanamke anayekwenda kuchukuliwa na mwanaume ambaye hana hela. Sasa umepita uchi namna ile. Kijana yuko pale ana miaka 10 hajapata hata mchumba. Unategemea ukifika kwenye giza kufanya nini? Nao utasema ni ukatili. Kwa nini usijione wewe umemfanyia ukatili yule kijana? Kwa nini usijione wewe na wewe umemfanyia ukatili yule kijana au yule mtoto wa kiume? Mavazi yetu saa nyingine yanatuadaa sisi wenyewe. Mavazi yetu saa nyingine yanatupelekea sisi kupata hizo shida ambazo tunasema ni ukatili wa kijinsia. Wewe mwenyewe umeikatili nafsi yako. Unaikatili kabisa na unaona kabisa unaikatili. Umekuwa ni mtu wa kulala barabarani, umekuwa ni mtu wa hujui muda wa kurudi nyumbani, umekuwa ni mtu yani hueleweki. Kwa hiyo umeanza kujikatili wewe mwenyewe. Sasa yule anayekuja kumalizia anaonekana yeye ndio katili. Lakini je, ulionewa? Je, huyu mwanaume ni kweli ni katili kwa wanawake namna kama hii? Lakini je, wewe mwanaume huna dada zako? Wewe mwanaume huna mama zako? Wewe mwanaume hujazaliwa? Kwa nini umuone mwanamke ni tatizo? Na wewe mwanamke, kwa nini umuone mwanaume ni tatizo? Kwa nini tusijione wote ni ndugu moja? Kwa nini tusione hivyo? Lakini ukija kibibilia wanakuambia kipimo upimacho ndicho upimiwacho. Leo utanifanyia mimi haya, lakini kesho una dada zako watafanyiwa. Hautafurahi. Utajisikia vibaya sana. Kwa hiyo ni vyema tulijaribu kulizungumza hili. Nimejikuta tu nimetamani kuzungumza ili tujaribu kuangalia hii vita tunayoikuza kwa vijana wetu. Je, ni sahihi kweli? Kwa nini tusiwaambie upendo? Kwa nini tusiwaambie mnakwenda kwenye maisha ya upendo? Lakini pia tuwaweke wazi, kwenye ndoa pia kuna changamoto. Nazi zenyewe zinakaa kwenye tenga zinagongana. Sembuse wewe umelelewa kwenu na mimi nimelelewa kwetu, tunakutana ukubwani. Haipendezi.
Akili yangu ndio toka nayo kwetu ni tofauti na akili yako uliotoka nayo kwenu. Leo tunakutana, tunatakiwa akili yetu iwe akili moja, tuongee pamoja, tukubaliane pamoja, tushare pamoja, tufanye kila kitu pamoja. Sasa kuja kufikia hatua ya kukaa na kukubaliana wote muwe kitu kimoja, hapo ndipo shida inapotokea. Mimi nikisema hichi sitaki, wewe unaona mimi nimekuonea, na wewe ukisema hichi hutaki, na wewe unaona mimi nimekuonea. Kwa hiyo ifikie hatua tujue kuongea, tujue kuambizana, mimi bwana sipendi moja mbili, na mimi bwana sipendi moja mbili. Lakini tujue kuonyana kwa hekima na busara. Tukimtanguliza Mungu wetu mbele, tutafanikiwa. Asanteni sana, nawapenda.